Hivi sasa baada ya kupoteza Azam FC mbele ya Singida Black Stars, hivi sasa michezo ikiwa imelingana, Azam FC amemzidi Singida alama hii, alama moja.
Ndio. Moja.
Maanake kama mchezo unaokuja Azam atapoteza mbele ya Yanga alafu Singida Black Stars akashinda, maanake Singida Black Stars anaenda juu nafasi ya tatu kwa tofauti ya alama ngapi?
Au akashinda mbili, na Azam angalau akipata draw inaweza ikamsaidia mbele ya Yanga akipata kama
Alama mbili. Sasa ugumu wa mchezo unakuja hapo, inaweza ikamsaidia mbele akipata, lakini na inawezekana kwa sababu Azam FC mbele ya Yanga na Simba huwa mashabiki, baadhi ya wachambuzi huwa wanasema Azam FC ana tabia kukamia, wengine wakawa wanasema hapana, kwa sababu ya aina ya vikosi vya timu zote mbili ama tatu, Azam FC, Simba pamoja na Yanga ni kama vinaendana, lakini kuna viashiria vitabia tabia fulani ambavyo unaviona Azam FC vya kukamia mechi. Kuna mechi zingine unasema kabisa Azam FC kama angekuwa anacheza kama vile ambavyo huwa anacheza na Simba, tazama mechi ambayo game tough ambayo alipewa Simba kuelekea mchezo wa Kariakoo, mpaka Simba akawa na excuse za majeraha ya hapa na pale.
basi ingewezekana kuwa bingwa. Yes,
Pilipili Kamara nafikiri mpaka na mchezo wa juzi dhidi ya Al Masry ndo amerejea toka amedaka na Azam FC. Nafikiri hata ule mchezo aliumaliza, lakini hakuumaliza akiwa yuko fit. Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji wengi waliumia kulingana na uzito wa mchezo jinsi ambavyo ilikuwa, lakini akiwa anacheza hizi mechi zingine za kawaida za madaraja ya kati, unamuona ni Azam FC ambaye amerelax na yani yuko soft, hawazi, hafanyi chochote, lakini unapokuja swala la hizi mechi inauma kweli kweli.
ametakata Simba Yanga joto linakuwa la juu zaidi
Kwa hiyo ukijumlisha matokeo kupoteza mechi mbili mfululizo kwa Azam FC, lakini akipoteza mbele ya Yanga, Singida Black Stars anaenda kushika nafasi ya tatu, anaenda kuicement na mechi ambazo zimebakia ni chache mno. Unaona kabisa ni ugumu wa mchezo ambao unaenda kutokea. Kwa hiyo kwa upande hii leo naiona Young Africans dhidi ya Coastal Union, na waona wakifanya majaribio zaidi ya wachezaji wale ambao pengine wamerejea
kuona utimamu wao.
kutoka kwenye majeraha, fitness zao zimekaa za namna gani, utimamu wao ukoje.
Yes, kuona utimamu wao ukoje. Yes,
Kwa natarajia kuona mabadiliko kadha wa kadha. Stephane Aziz Ki mchezo uliopita hakuwepo, na nafikiri mchezo wa CRDB Federation ni kama alikuwa anachechemea, ingawa aliingia kipindi cha pili, lakini hakuwa yuko vizuri. Nafikiri mchezo hii leo inawezekana ikawa ni kipimo kizuri, yes, cha kuona utimamu wake, lakini Attohoula Yao Kouassi pia katika eneo la fullback wa kulia nafikiri anahitajika kwenye mchezo dhidi ya Azam FC.
kipimo kizuri cha kuona utimamu wake.
Sasa hakuna mchezo mwingine ambao uko hivi karibuni ambao ni wa level ya kawaida, ambao hauna tension kubwa, hauna joto kubwa, hauhitaji maarifa makubwa. Nafikiri hii leo utatumika mchezo huu, lakini
Ili swala la Mwambusi likoje?
Coastal Union haina matokeo mazuri, haina matokeo mazuri, na si tu kwa Juma Mwambusi. Nafikiri kuanzia alivyoondoka David Ouma, nafikiri Coastal Union ndio timu ya kwanza kumtimua kocha, ndio timu ya kwanza baada ya kuondoshwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wanachechemea.
Mchezo wa kwanza tu wanamtimua kocha wao David Ouma. Toka wamemtimua David Ouma, unaiona kabisa ni Coastal Union ambayo ina struggle ndani ya uwanja, ina struggle nje ya uwanja, lakini pia hata katika benchi lao la ufundi hakuna utulivu. Kwa hiyo ni pande zote tatu, imebaki tu kwa mashabiki, lakini upande wa benchi la ufundi, upande wa viongozi, upande wa wachezaji wao wenyewe, unaona kabisa kuna kitu ambacho kinakosekana. Kwa upande wa timu, timu haina morali kabisa. Timu inavyoingia uwanjani, inavyocheza, unaona kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na timu timu ya wachezaji inawezekana ikakosa morali kwa sababu tu kama katika benchi hakuko vizuri. Na kuna mfano mmoja ambao tunaweza tukauchukua alafu ukaona namna gani ambavyo timu inaweza ikaathirika yenye dakika 90 uwanjani, kuachana na huku kwenye bench, kuachana na huku kwa viongozi. Kwa mfano ikitokea benchi la ufundi ama viongozi wa Yanga wako vizuri, wana maelewano mazuri na benchi lao la ufundi, alafu viongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba wana maelewano mazuri, hiyo mechi ni sare.
Yeah. Lakini ukiwa na sintofahamu, jua kuna shida ndani yake.
Ukiona timu moja imefungwa, ujue kuna shida, utulivu hakuna.
Inawezekana ni kimya kimya
Aidha kikosi kibovu, benchi la ufundi halina utashi wa kutosha, katika management kuna shida.
au management kuna tatizo.
Wakati Simba anakula tano, tunafahamu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya Simba. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanatakiwa kuachwa, wengine wanasema hapana, wao waendelee. Kukawa kuna sintofahamu nyingi sana, lakini Kama timu zote mbili zikiwa katika miundo ya utawala zikiwa ziko vizuri, hiyo mechi asilimia kubwa ni sare, kwa sababu wachezaji wanaingia, kila kiongozi wao ameenda kuongea na wachezaji kutia hamasa, wameenda kitu kimoja ambacho ni dakika 90. Kila kiongozi anawaza dakika 90, benchi la ufundi dakika 90, wachezaji dakika 90. Isije ikawa kuna baadhi ya wachezaji wenyewe wanaona labda, unajua hata wachezaji kuna baadhi ya viongozi ambao zinaiva sana. Sasa mchezaji anapoona labda kiongozi wake hayuko vizuri na baadhi ya viongozi wengine, automatically hata yeye mwenyewe hatajifeel vizuri.
Na hapo hapo kuna tetesi za kuachwa. Kwa mtu anaona kwa nini niumie?
Kwa hiyo hata wachezaji wa Coastal Union kuna sekeseke kubwa sana hata kabla ya Juma Mwambusi kuanza kuhusishwa na masuala ya kuachwa na vile na vile, kumekuwa na hiyo shida. The same hivyo hivyo kwa Fountain Gate FC, Mwalimu Robert Matano. Mechi nafikiri mechi mbili, hata hii mechi iliyopita, hata kwenye press na waandishi wa habari alikuwepo kocha msaidizi na benchi la ufundi limeongezwa zaidi. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo wanasema kocha anaajiriwa ili afukuzwe. Ukiona siku mbili tatu hizi kocha hayupo, kuna sababu ambazo hazieleweki, ujue hiyo ndo Baba Jeni bye bye.
Nini wanapaswa kufanya Coastal mbele ya mabingwa watetezi leo?
Mimi nafikiri Coastal Union wanachopaswa kufanya ni kupunguza magoli. Wanapaswa kupunguza, sio kutokufungwa.
Sio kutokufungwa, ni kupunguza magoli.
Kutokufungwa haiwezekani, kwa sababu nakumbuka kama nakumbuka vizuri, Yanga leo anashuka dimbani mchezo wa 24, anashuka mchezo wa 24, ni mchezo mmoja pekee ndo hakuweza kufunga goli.
Kwa kama ilikuwa ni 6 basi wajikaze angalau wafungwe 3. Ndio. Kwa michezo mingine yote
Kafunga, hata kama kafungwa, lakini kafunga.
lakini kafunga.
Dhidi ya Azam FC ni mzuri.
Manake wastani wa kufunga ni mzuri.
Dhidi ya Azam FC Yanga alikufa 2-1.
Kwa manake alifunga.
Alifunga, lakini dhidi ya Tabora ilikuwa 3-1.
Manake alifunga.
Alifunga. Dhidi ya JKT ndo 0-0 pekee katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa timu ya namna hiyo, Clement Mzize ana magoli 11, Prince Dube ana magoli 11, sijui Pacome Zouzoua ana goli 8, sijui Stephane Aziz Ki ana goli 8, sijui kwa unaweza kwa Max Nzengeli unaweza ukaona katika lile eneo la ushambuliaji hakuna namna ambavyo unaweza kwa wazuia wale wachezaji wote usipate goli hata moja, hata kama Coast atashinda, lakini bado wana hiyo nafasi ya kufungwa kulingana na jinsi ambavyo Yanga wamekuwa bora wanapokwenda kushambulia, lakini pia na kuruhusu, wameruhusu magoli 9 pekee. Nafikiri ni timu ya pili. Timu ya kwanza ambayo wameruhusu magoli machache ni Simba goli 8, timu ya pili Yanga goli 9, timu ya tatu ni Azam FC, wenyewe ndio wamesogea sogea, alafu wanakuja Tabora, wanakuja Singida. Kwa unaweza ukaona uwezekano wa Coastal Union kuruhusu goli ni mkubwa sana kuliko Coastal Union kupata magoli.
Ni mkubwa. Magoli ya sinaweza wakatangulia, lakini kutangulia kwao kusiwafanye wasifungwe.
Kusiwafa kwao kwangu mimi ukiniuliza, na waona Coastal Union wanakwenda kupunguza hiyo idadi ya hayo magoli, na ukiangalia uwanja utakuwa full bila shaka, kwa sababu ya kila mtu anataka kuangalia mashati bei ni nini.
Idadi ya magoli. Full house. Shati la aina gani leo litavaliwa pale?
Labda Engineer Hersi leo atavaa shati la namna gani, Ali Kamwe atavaa shati la namna gani, labda Miloud Hamdi kocha mkuu wa Yanga atavaa mashati ya aina gani.
Atakuja na design gani? Unaweza ukashangaa mtu kapiga shati la futui.
Kama kawaida, lakini cha msingi awe amevaa shati.
Au mtu anapiga shati iliyo chache.
Lakini pia ikiwa imebaki siku moja
Kuelekea kwenye tukio.
kuelekea kwenye tukio, wale Waarabu bwana wamekuja tena, wamekuja wengine wanaongea Kiswahili, na kama tunavyojua Kiswahili muda si mrefu kinaendelea kushika kasi kuwa lugha ya kimataifa.
Ndio. Kila
Wanakuja wanapiga wanazungumza zungumza Kiswahili, sio ushanielewa.
kina taal taal.
Lakini hamasa ya Simba, big up sana kwa afisa meneja na mawasiliano kikosi cha Simba Ahmed Ally, namna ambavyo anafanya kazi nzuri sana ya kuhakikisha anatembea katika yale matawi ambayo ni matawi pendwa, matawi ushawishi, matawi ambayo yanawakereketwa, namna ambavyo anashinikiza, na mialiko wamepewa watu wengi sana.
Yanashawishi. Au Simba lia au ikiwemo Yanga.
Yanga wenyewe wamepewa mialiko.
Sinama na taal.
Nimemsikia msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa anasema nendeni mkawashabikie Simba, jambo la kitaifa. Lakini pia Nimeona mialiko tofauti tofauti. Ushaifahamu hiyo? Watu
Nimeona mwaliko wamepewa Mtume Mwamposa. Naye aje pale na ufufuo na uzima.
bulldozer Mwamposa ndani.
Rise and Shine waje wasaidie kidogo. Pengine mambo ya Rise and Shine wakiweka pale Mwamposa Rise and Shine, inawezekana tukapata upako pale, watu
Kwa upako unaweza ukadondoka pale.
Kwa bana, si ajabu dakika 15 za mwanzo Simba akawa anaongoza goli 3-0.
wakapata kweli hizo goli. Kwa upako wa Mwamposa.
Yani
Kwa hiyo kipindi cha pili kwa watu wanaangalia tu ni namna gani ambavyo.
watu wanaangalia tu ni namna gani.
Watu wana rise na kushine tu. Yaani Simba ata rise na kushine mwanzo mwisho. Ila mtakapofungwa tabidi tumwambie Apostle na ushuhuda.
Nafikiri kuna kazi kubwa sana ya kufanya, si mechi rahisi kama ambavyo watu wanafikiria.
Kabisa.
Sana.
Japokuwa watu wanaipa advantage kubwa Simba kutokana na ile timu ambayo wamecheza nayo,
Ile hiyo mechi ni ngumu BK.
Watu wangapi?
lakini mpira hauko hivyo.
Nafikiri baadaye tutaichambua kiufundi, kesho asubuhi tutachambua kiufundi zaidi.
Pale kiufundi kwa muda wetu umeisha sana, mengi zaidi.
Ni saa 1:15 mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction.
Au ulikuwa unataka tuendelee na habari hizo? Au unasemaje Mungu? Kumbuka leo ni Jumatatu, kuna watu wanakuja hapa nijuze.
No.
Vile unavyocheka.
La piñata.